Rais Samia Suluhu Hassan juma lililopita ametimiza siku 100 madarakani, na wewe miongoni mwa watendaji wake wa karibu, unazitathmini vipi siku hizi 100 na ni yepi ambayo ameyagusia hasa katika sekta ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi?
Asante sana mtangazaji, lakini niseme kwa ufupi kwa dakika chache hizi nilizonazo kwamba tunakumbuka falsafa yake kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo kazi moja ambayo amefanya ni kutuhakikishia Watanzania kwamba yale yote mema yaliyokuwa yanaendelea kutekelezwa katika awamu ya tano yaendelee na kwa kasi vizuri. Kwa hiyo na sisi katika yale yote ambayo tulikuwa tumeanza kutekeleza na yeye mwenyewe akihusika kama makamu wa rais, tunaenda kwa kasi na tumeshuhudia kasi ambayo ni tulivu, lakini ya kasi ambayo ni chanya kidogo, kwa sababu kila assignment ambayo tumefanya tumekuta kuna ongezeko kidogo la utendaji na mafanikio ukilinganisha na kipindi kama hiki cha kati ya Machi mpaka Juni katika miaka iliyopita. Lakini niseme kwamba kubwa ambalo nimeona ni kwamba ni kasi yake ya mawasiliano. Yako mambo ambayo kwa kawaida si rahisi kwa Mheshimiwa Rais kuwasiliana au kujibu barua kwa muda mfupi sana. Na mimi katika kazi zangu nyingi hasa za ardhi hizi, mara nyingi sana inabidi niwasiliane naye kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho katika maamuzi mengi ya ardhi. Lakini jambo ambalo limekuwa la faraja kwangu katika mawasiliano mengi niliyofanya kwa mara ya kwanza, ndani ya siku 7 nimepata majibu ambayo pengine kwa miaka mingi ambayo nilikuwa nafanya kazi hii nilikuwa siyapati. Kwa hiyo naweza nikasema nimejifunza kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan ana kasi sana katika mawasiliano, anajibu haraka sana. Lakini kwa ufupi machache ambayo ni mapya kabisa ambayo yamefanywa katika kipindi hiki kati ya Machi mpaka Juni, namba moja ni kwamba kwa matumizi ya ardhi za uwekezaji inayotoka kwenye ardhi ya vijiji, mtu hawezi kupata mpaka lifanyike zoezi la uhaulishaji. Kwa hiyo mwananchi anakwenda kuomba kijijini ardhi, wanavijiji wanampa, wana sign minutes, inakuja kwangu, mimi napeleka kwa Mheshimiwa Rais, akikubali ndipo huyo mwananchi anapewa hiyo ardhi baada ya kutangazwa kwenye gazeti siku 90, halafu anapewa hati kama ya mjini. Zoezi hilo kwa kipindi hiki cha miezi mitatu tu tumeweza kuhaulisha maeneo makubwa ya uwekezaji katika eneo la Kilwa, Morogoro na Ruangwa. Kule Kilwa tumehaulisha ekari zaidi ya hekta 30 kwa ajili ya kilimo cha muhogo na kiwanda kikubwa cha kuchakata muhogo kwa kanda ile ya kusini kwa soko la China. China tumepewa mgao mkubwa wa kupeleka mazao ya muhogo. Lakini kwa Morogoro, Morogoro vijijini imehaulishwa ardhi kubwa kwa ajili ya kilimo cha miwa, lakini na uwekezaji wa kiwanda cha sukari. Lakini pia kule Ruangwa imehaulishwa ardhi kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya graphite. Kuna wawekezaji ambao wanachimba madini hayo. Kwa hiyo katika kipindi cha miezi mitatu tumepata wawekezaji wakubwa wa nje watatu. Huyu wa Kilwa anatoka China, wa Morogoro anatoka Uganda na Ruangwa anatoka Ulaya huko, lakini wengine partners wako India. Sasa haya ni mafanikio makubwa katika kipindi kifupi. Majibu haya yamesababishwa kuwezesha wawekezaji wakubwa watatu. Lakini pia sisi katika wizara katika miezi mitatu hii tumeanzisha kituo cha mawasiliano, yani call center. Mwananchi wa kawaida sasa hatakiwi lazima alipie gharama kupata kuuliza kwa waziri au wizarani masuala mbalimbali na kero za ardhi. Kwa hiyo tumetengeneza call center ndani ya miezi mitatu. Lakini kwa kawaida wawekezaji wanapoomba ardhi ya uwekezaji huwa wanaandika barua na maombi ya ardhi, wageni au wenyeji, kwa kamishna wa ardhi, na kuna kamati ya kitaifa ya kuidhinisha ardhi, National Land Allocation Committee. Hii kamati huwa inakaa miezi 6, lakini katika kipindi hiki kutokana na kasi ambayo hatujawahi kuiona, katika kipindi cha miezi mitatu waombaji wa nje na wa ndani wameomba maombi kama 174. Kwa hiyo nikaelekeza kwamba kamati ikutane kila mwezi. Matokeo yake imekuwa katika miezi mitatu tumeweza kupata na kuidhinisha maombi yote 174 ya wawekezaji. Ndani ya wawekezaji hapa tumeshuhudia wawekezaji ambao kwa mara ya kwanza wanataka kujenga industrial park Kibaha. Mmoja anayejenga industrial park Kibaha ya ekari 1000 atakuwa na uwezo wa kuwekeza viwanda 73 ndani ya industrial park.
Kwa hiyo tumeishaidhinisha wawekezaji wapya wa kuwekeza ndani ya nchi hii. Asilimia 75 ni wawekezaji wenye hisa nyingi wa nje na wengine asilimia 25 ni Watanzania watupu, zaidi ya wawekezaji 174. Haya yamefanyika ndani ya miezi mitatu, lakini tukilinganisha na kasi ya miaka ya nyuma, hii ni kasi kubwa zaidi. Inaonyesha wananchi wamekuwa na imani ya haraka sana na rais wa awamu ya sita. Lakini katika kutekeleza sheria, tunayo mashamba na ardhi kubwa katika vijiji na maeneo mbalimbali ambayo zilichukuliwa na watu ambao wameshindwa kuendeleza na mashamba yamekuwa mashamba pori. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miezi mitatu, Mheshimiwa Rais amechukua jukumu lake la kisheria na amefuta mashamba 11 katika mkoa wa Morogoro ambayo yamekuwa na watu ambao wamekuwa hawayaendelezi, wameyatelekeza na hawalipi kodi ya ardhi. Na ardhi hii ameelekeza sehemu ipewe wananchi ambao walianza kuingia na wana uhaba wa ardhi, lakini sehemu nyingine tumeitenga kwa ajili ya uwekezaji wapya. Haya ni mambo ambayo tunamwandikia ndani ya miezi mitatu na ameshajibu na ametoa uamuzi. Lakini pia tumeanza kama wizara leo mkienda kule Sabasaba tumetengeneza mfumo ambao unamwezesha mwananchi ambaye ana eneo ambalo limepangwa, limepimwa na kila kitu, details zote zimekamilika, aweze kupata hati ya elektroniki kwa siku moja. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote ambao wanataka kupata hati ya siku moja kwa siku moja ya elektroniki pale Dar es Salaam wafike kwenye banda la Wizara ya Ardhi. Vijana wetu wamejipanga vizuri, wazalendo, kwa ajili ya kutoa huduma hiyo, na mfumo huu umeweza kuasisiwa ndani ya kipindi hiki cha miezi mitatu. Lakini pia kuanzia leo hapa Dodoma napo tumeanzisha mfumo mpya ambao umetengenezwa na vijana wa wizarani, vijana wa Kitanzania. Tutaanza kutoa hati za electronic. Mfumo huu umeasisiwa na vijana wa ofisi ya Wizara ya Ardhi katika kipindi cha miezi mitatu. Wamejaribu, ukilinganisha na ule mfumo wa Dar es Salaam mwanzo ulikuwa umeasisiwa na wataalamu kutoka Ufaransa, lakini vijana wetu wa Kitanzania wamepindua meza, wameusoma na wametengeneza mfumo mzuri zaidi, na sasa tunaanza kuutumia Dodoma kuanzia leo. Lakini kubwa zaidi, wananchi wa kawaida wanaofanya kazi ya urasimishaji na wale wanaoomba kama hawa walioomba ardhi ya uwekezaji walikuwa wanalalamika kwa muda mrefu kwamba tozo za uwekezaji na tozo za umilikishaji ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu kabla ya leo ilikuwa kila mwananchi anayepata ardhi iwe ya kilimo, ya makazi, ya uwekezaji, lazima alipe asilimia 2.5 ya thamani ya ardhi aliyo nayo na kulingana na thamani ya matumizi yake. Na unaposema uwekezaji ni matumizi ya kibiashara, kwa hiyo unalipa asilimia 2.5 ya thamani ya ardhi. Hii ni tozo, sio kodi zilizotungwa na Bunge, yani kodi zile za statutory za kawaida. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu imekuwa namna hiyo, lakini nafurahi kusema Mheshimiwa Rais ameagiza na imetekelezwa na Bunge limeridhia. Kuanzia leo wananchi wote wa Tanzania hawatatakiwa tena kulipa tozo ya premium, yani tozo ya mbele kwa asilimia 2.5 iliyozoeleka. Kuanzia leo watalipa tozo kwa asilimia 0.5, na inaelekea tunakoelekea sasa, pengine tutafuta kabisa.
Ndio. Asante sana, asante sana.
Haya ni sehemu tu ya mafanikio ambayo ni mengi sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Naam. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Najua yako mengi, lakini moja ya changamoto ambayo tumekuwa nayo ni migogoro ya ardhi. Kuna mipango gani mahususi ya kuendelea kuitatua migogoro ya ardhi hasa ya kimfumo kuliko ile kusubiri viongozi wa serikali wafike eneo husika ndio watatue hiyo migogoro?
La kwanza tumeanzisha, kama mnavyojua, wizara sasa imejigawa katika vipande 26. Tumeanzisha ofisi za wizara 26. Maana yake kila mkoa shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika wizarani zinapatikana mkoani. Hakuna mkoa hata mmoja ambao unaweza ukaahirisha shughuli za utekelezaji wa shughuli za ardhi kwa mujibu wa sheria na kupeleka wizarani. Kwa hiyo tumefungua ofisi 26 zinaongozwa na makamishna wasaidizi, zina masijala zilizosajiliwa kisheria, zinatoa idhini ya mipango miji, upimaji, valuation na utoaji wa hati, usajili wa hati na nyaraka zote na kila kitu, mortgage zinafanyika ndani ya mkoa. Kwa hii ufunguzi wa ofisi peke yake umetusaidia sana katika kupunguza migogoro, kwa sababu wananchi sasa kwanza wanapata huduma karibu na maeneo yao. Fikiria, kabla ya hapa ilikuwa mwananchi wa Babati hata kama amelipia gharama zake zote za kumiliki ardhi, lakini anatakiwa kusafiri kwenda Arusha, Moshi kule ili aweze kuchukua hati yake, na pengine hizo gharama hazipo kwenye sheria. Anatakiwa mtu akilipa apewe hati yake, lakini anakwenda kote kule. Na hata utatuzi wa migogoro ulikuwa mgumu hata viongozi wetu wa mkoa, kwa sababu nyaraka za mkoa wa Manyara ambazo zina taarifa na historia ya upangaji wa ardhi ndani ya mkoa wa Manyara zilikuwa zitunzwi mikoani, zinatunzwa katika mkoa mwingine, zilikuwa Moshi. Kwa hiyo leo tumefungua masjala, maana yake nyaraka zote za historia, za kijiografia, za upangaji, za upimaji, umilikishaji, uthamini na kila kitu zilizopo ndani ya nchi hii kabla na baada ya uhuru zinazohusu mkoa fulani zimerudishwa ndani ya mkoa. Kwa hiyo utatuzi wa migogoro unakuwa rahisi kwa sababu vielelezo vyote viko ndani ya mkoa, na ndio maana kasi ya utatuzi wa migogoro inaenda vizuri sana kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya na mikoa. Lakini pia wizara kupitia waziri naye amejiongeza. Tuna kipindi chetu cha Funguka kwa Waziri ambacho tunapita pita na wananchi wanaandika na wanapewa majibu. Hata mabaraza yetu ya ardhi sasa tumeongeza kidogo, wenye vitu wameongezeka kidogo, sasa tunakaribia zaidi ya nusu ya nchi hii kwenye mabaraza yetu ya ardhi. Na tumeanzisha utaratibu wa kuweka madaftari ya kero za ardhi katika kila wilaya na mkoa. Kwa hiyo kasi ya utatuzi wa migogoro iko juu zaidi baada ya kuanzisha ofisi zetu za mikoa za ardhi.
Naam, moja ya vitu ambavyo vinaongeza kasi katika utendaji wa wizara ni pamoja na fedha, kwa maana ya bajeti. Bajeti ya wizara yako ya ardhi imepungua kutoka shilingi bilioni 86 za mwaka wa fedha 2020-2021 mpaka bilioni 29.5 kwa mwaka huu wa fedha. Hii ni kwa nini na pengine haitarudisha nyuma kasi ya utendaji kwenye wizara ya ardhi?
Ni kweli kuna fedha ambazo zimeandikwa na zisizoandikwa. Hizo ni fedha ambazo zimeandikwa kwenye bajeti, lakini tuna uhakika bado tunaendelea na mazungumzo. Uko mradi ambao tulikuwa tutekeleze mwaka jana ambao una fedha za mkopo, hatukuandika hapo kwa sababu hazijapatikana, lakini nashukuru kusema kwamba kuanzia jana na leo tumeanza negotiation na World Bank kwa ajili ambao utatuwezesha kufacilitate zoezi la upangaji na upimaji wa ardhi ndani ya nchi hii. Lengo letu la miaka 10 ni kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi kimepimwa na kimepewa matumizi yake. Yale maeneo ambayo ni ya hifadhi lazima yahakikiwe, yapimwe, yapewe nyaraka muhimu. Yale maeneo ya mjini kwa sababu yanajulikana lazima yapangwe, yapimwe, yamilikishwe na urasimishaji. Lakini na maeneo ya vijijini lazima vijiji vyote vifanyiwe mpango wa matumizi bora ya ardhi na ardhi zote zijulikane kwa matumizi yake. Maeneo ya makazi, malisho na kilimo na maeneo mengine ya huduma lazima yapatikane. Kwa hiyo kuna fedha ambazo tunafanya negotiation, inawezekana ndani ya mwaka huu wa bajeti tutazipata. Lakini pia tuna fedha nyingine kutoka Korea ambayo serikali ilikuwa imeidhinisha, ila kwa sababu haijapatikana waziwazi ndio maana haikuingiza kwenye bajeti. Kwa hiyo naamini katika kipindi kifupi kijacho tutatoa taarifa juu ya fedha kamili iliyopatikana na huko utaratibu wa serikali wa namna ya kuripoti fedha za nyongeza kama hizi. Kwa hiyo fedha tulizonazo sio hizo tu 29, hizo ni fedha za ndani, lakini tutakuwa na fedha za nje za kukamilisha kazi zetu nyingi zaidi, na tunatarajia kufanya kazi kubwa, kwa sababu ukiacha urasimishaji ambao tunatoa hati, lakini tumeanzisha zoezi nyingine la kutoa leseni kwa kasi sana za electronic, na tumeanza katika majiji makubwa, lakini na zoezi la urasimishaji, upimaji wa mashamba, upimaji wa viwanja ndani ya miji yetu, na upangaji na utayarishaji wa master plan, tunakwenda kwa kasi. Tunataka katika miaka 10 tuwe tumepima kila kipande cha ardhi, mmilikaji ajulikane na matumizi ya kila kipande cha ardhi yajulikane, ili kuondoa migogoro, lakini kuongeza kasi ya uzalishaji, kwa sababu ujue maendeleo yote nchi hii pamoja na uwekezaji wote nchi hii unategemea ardhi. Kwa hiyo sisi ni wawezeshaji. Tukipanga vizuri ardhi tutakuwa tumewezesha sekta zote kwenda kwa kasi zaidi.
Kwa upande wa nyumba na maendeleo ya makazi, ukiangalia baadhi ya maeneo hasa katika majiji makubwa, makazi ya watu baadhi ya maeneo hayajapangiliwa vizuri na kuna miji ambayo kwa sasa hivi inakuwa kwa kasi sana. Mna mpango gani kuhakikisha kwamba miji hii ambayo inakuwa kwa kasi kunakuwa na mpangilio mzuri wa makazi?
Ni kweli, kwanza tumeshatoa mwongozo wa ujenzi wa nyumba ndani ya vijiji. Mwongozo huo haukuwepo, watu wanajenga kiholela holela hivi.
Ingawa zamani sana wakati Mwalimu watu walikuwa kama Njombe kule na maeneo mengine katika ujenzi wa programu ya nyumba bora, watu angalau walikuwa na ubunifu wa kutumia hata kwa kamba nyumba zinyooke. Kwa hiyo tumetoa mwongozo wa ujenzi wa nyumba vijijini, lakini katika miji tumeongeza kasi ya upangaji master plan ambazo ndio dira ya kuongoza uendelezaji mijini. Tunashukuru kusema mpaka sasa tuna master plan katika miji, manispaa na majiji karibu 60 hivi ambazo zimesha kuwa approved. Master plan ndio dira ya uongozi na ndio dira inayosimamia upangaji wa mipango miji. Lakini tunajua nchi hii katika miji yetu 75% ya nyumba zimejengwa katika maeneo yasiyopangwa na kupimwa, kwa lugha ya kienyeji ambayo ni wanasema ni squatter. Kwa hiyo wananchi wanaishi katika maeneo holela ndani ya 75%, lakini hatuwaachi hivyo hivyo. Sasa hivi kuna zoezi kubwa la urasimishaji. Tunarudi nyuma, watu hawa walitakiwa wajenge katika viwanja ambavyo vilikuwa vimepangwa na kupimwa, lakini wakati huo hawakupata hiyo fursa, kwa hiyo walijenga. Sasa tumerudi nyuma, tumeanzisha zoezi kubwa sana la urasimishaji ambapo tunapanga sasa kwa kushirikiana na wananchi wenyewe na wanachangia gharama ndani ya maeneo ambayo wananchi wanaishi kiholela. Tunapanga ili tuweze kupata miundombinu kama barabara, maeneo ya kupitisha huduma muhimu na maeneo ya kujenga huduma za muhimu, zahanati, mashule na nini, kwa kushirikiana na wananchi. Wananchi wenyewe wanakubaliana kutoa baadhi ya maeneo kwa ajili ya shughuli hizo, na wengine wanadiriki hata kukubali kubomoa ili angalau barabara hayo. Kwa hiyo tuko katika zoezi kubwa sana la urasimishaji, na wananchi wa Tanzania na wapongeza, wameitikia kwa kasi sana juu ya zoezi hili la urasimishaji. Tunafikiri katika kipindi kifupi kijacho tumepanga zoezi hili likamilike angalau katika mwaka 2023, ili angalau kila mwananchi awe katika jengo au jengo lake liwe katika kiwanja kilichopangwa na kupima, kimemilikishwa, na kwa faida ya serikali, hao wanaomilikishwa kwa hati wanakuwa walipa kodi kwa kipindi kirefu. Sisi tunamilikisha hati kwa miaka 99. Kwa kila mwananchi aliyepata hati, maana yake tumemuingiza kwenye daftari ya ulipaji wa kodi kwa kipindi cha miaka 99. Kwa hiyo tunapata faida ya upangaji mijini, lakini vile vile na ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tunaenda na kasi na yote. Tunaposema tunapanga na kupima ardhi ya nchi nzima, ni pamoja na zoezi la urasimishaji katika maeneo ya holela ambayo wananchi wameishi bila kupimiwa maeneo yao.
Tunaona jitihada ambazo tuko tunamalizia, tunaona jitihada ambazo zinafanyika kuvutia wawekezaji, na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana changamoto ni urasimu hasa katika upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Umejipanga vipi kutatua changamoto hiyo kipindi hiki ambacho Tanzania inajitahidi kuvutia wawekezaji hasa kutoka nje?
Kwa sasa hivi nikikwambia kwamba maombi yaliyokuwepo mezani kwetu mpaka leo yalikuwa 174 katika kipindi cha miezi mitatu, na kwa sababu kanuni zinasema kamati ya kitaifa ya ugawaji wa ardhi kwa wawekezaji kama hao ikutane baada ya miezi 6 na pengine kwa upendeleo kwa mwenyekiti akipenda miezi 4, lakini sasa nimeagiza kila maombi yanapopatikana, iwe ni ombi moja, lazima kamati ikutane. Na ndio maana maombi yote yaliyowasilishwa kwa wawekezaji katika kipindi cha miezi mitatu, wawekezaji wa aina mbalimbali kama hawa wanaotaka kuweka viwanda, industrial park, wanataka kujenga godowns, wanataka kuanzisha viwanda vya aina yoyote hivi, yamefika kwenye wizara yangu 174, na hivi ninavyokuambia leo maombi yote 174 yamekubaliwa, yamepewa wananchi na wale wawekezaji wameshapewa na ardhi zao, ukiacha wale ambao wamepata ardhi nyingine kwa uhaulishaji kwa ajili ya kuweka kiwanda cha muhogo kule Kilwa na kiwanda cha sukari pale Morogoro, lakini pia eneo la madini ya graphite kule Ruangwa. Kwa hiyo kasi ya uwekezaji ni kubwa, lakini tumejipanga vizuri na tunayo akiba ya ardhi. Kwa mfano pale Kibaha tunazo ekari 5,000 tayari hivi sasa ambapo tumeshazipanga maeneo mbalimbali ya viwanda. Nataka kumwambia mtu yoyote anayetaka kuwekeza ndani ya nchi hii, wilaya zaidi ya 60 zimepanga maeneo ya viwanda ndani ya nchi hii, sisi tunayajua. Lakini mtu yoyote yule anayetaka kuomba eneo lolote la kujenga kiwanda au shughuli yoyote, kama amesumbuliwa mahali popote, aniandikie au anione mimi. Napatikana Dodoma, Dar es Salaam, simu yangu iko wazi, aniandikie mimi, aniandikie hiyo concept yake, tupate na hiyo business plan kwa mujibu wa sheria. Mimi nitafacilitate, kwa sababu wawekezaji wote hata wanaopitia TIC na EPZ kwanza lazima wapate ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, halafu hati zao ndipo tunaandika kwa majina ya TIC, EPZA, halafu wenyewe wanakwenda kuchukua hati Nyingine derivative right katika taasisi hizo zetu mbili. Kwa hiyo tunao mpango na ardhi za akiba tunazo Kigamboni nyingi tu, viwanja vingi kabisa vya uwekezaji kwa ajili ya viwanda, Kibaha pale jirani kwa ajili ya viwanda viko vingi tu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anafikiri anahitaji eneo lolote kwa ajili ya kiwanda mahali popote Tanzania, ukisumbuliwa, kama umesumbuliwa na mtu yoyote, muone hata waziri wa ardhi atakusaidia. Tumejipanga na tumejipanga vizuri.
Nakushukuru sana Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kutakia majukumu mema.
Mungu awabariki sana Azam TV.
Asante sana. Ni William Vangimembe Lukuvi, mbunge, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, tukizungumza naye hapo kuhusiana na siku 100 madarakani za Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya ardhi na yale ambayo Watanzania tunatazamia kuyaona katika sekta ya ardhi katika siku za usoni.